Na jamanini, wanaume, tafadhalini, humtaki mke wako, usimtafutie lugha nzito tukaingia kwenye kamusi uangalie ina maana gani. Kuwa mwepesi. Ulipotaka kumwoa hukusema nakubali kumtukua yeye kuwa karibu na mimi, tulale pamoja, tupikiane, yani ukenda huku na huku, nimekubali kumwoa basi, short and clear. Na humtaki tena, tafadhali tafuta tamshi jepesi, tamko laini, umwambie. Haina haja matusi. Wewe ni mke gani? Pumbavu, mshenzi, huna maana, punda, wahid, himar, kalbu, khinzir, la haula wala quwata illa billah. Lakini mimi nina msemo mmoja husema mimi, ukiona mwanamume humtukana mwanamke hana adabu, wa kwanza alokosa adabu ni yeye, kwa sababu mwenye adabu hatukani. Wallahi, mwenye adabu hatukani. Na dalili, ulisikia mtume akamtukana mtu? Umewahi kuisikia? Sababu, wa innaka la ala khuluqin adhim. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala ali. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja alikosana na Nana Aisha. Tabia. Nana Aisha amekosana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wamuona ni nani aje asikilize hii kesi yetu aitatue? Nana Aisha kwa ubinadamu, mtaka babangu, siyajua kwamba damu si maji, au sio? Babake atafutia kwake kwa Nana Aisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia marhaba babako. Akaitwa Saidina Abubakar, akaja, bwana, mimi na huyu kuna utesi kidogo, kuna kukhtalifiana kidogo, naomba usikilize hii kesi yetu kisha utoe maamuzi. Marhaba. Saidina Abubakar asema marhaba ya Rasulullah. Akamwambia Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Aisha, utazungumza wewe nizungumze mimi? Hapa ndipo nipatakapo. Utazungumza wewe au nizungumze mimi? Sikiliza kwa makini, sikiliza, sikiliza we mwanamume kwa makini. Na Aisha amwambie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zungumza wewe lakini usizungumze ila ukweli. Subhanallah. Mwingine anamwambia ana Uislamu tena. Sayyidina Bakar alimkata kofi. Stahiki. Wamwambia Mtume zungumza lakini usizungumze ila, ina maana kwamba wewe waweza kunisingizia mambo mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la, sikukuitia hilo mimi. Na Aisha ameondoka kwa upande wa Sayyidina Bakar, akaja akajifita nyuma ya Mtume akamkumbatia. Na Abu Bakar, Sayyidina Bakar amwambia, enyi wanawake mvakorofi, wewe umekuja kumshtakia mumeo kisha huna mahala pa kujifita ila nyuma ya mumeo wako. Amwambia sijaona mpole kama yeye. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Fikiria wewe sasa mke wako aseme muko kwenye mashtaka, akwambie nena tena, ondosha uzuzi wako na uzushi wako na hono utatange wako na urongo wako, weka kando, nena kweli, mche Mungu wako. Mimi huna adabu, wewe unaambia la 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 la, wewe una adabu. Mwenye adabu hajibu, mwenye adabu hakosi adabu. Ikiwa yeye amekosa adabu, wewe pata adabu. Ukiona mwanamume humtukana mwanamke, wa kwanza aliokosa adabu ni ule mume, wallahi. Lakini mwenye adabu hajui kutukana.